Hii ni breaking news kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo Februari 19 mwaka 2019, ambapo mahakama hii ya Kisutu imewahukumu miaka 17 jela wafanyabiashara watatu akiwemo raia wa China Yang Feng Glan maarufu kama Malkia wa Tembo baada ya kutiwa hatia kwa makosa ya kufanya biashara haramu ya meno ya tembo ikiwemo vipande 860 vyenye thamani ya bilioni 13. Hukumu hiyo iliyochukua takribani saa 5 ambapo ilianza kusomwa saa 3 na dakika 57 asubuhi hadi saa 9 alasiri imetolewa na hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi. Hata hivyo, upande wa mashtaka kupitia wakili wake Nehemia Nkoko amesema wateja wake wanatangaza nia kukata rufaa kupinga hukumu hiyo. Katika hukumu hiyo, hakimu Shahidi amesema anatoa hukumu hiyo baada ya kuwatia hatiani washtakiwa ambapo kesi hiyo ilikuwa na mashahidi 11. Mali zilizohusika katika shughuli hizo zitaifishwe ikiwemo nyumba ya Muheza Tanga na shamba. Washtakiwa kwa pamoja wanadaiwa kuwa kati ya Januari mosi mwaka 2000 na Mei 22 mwaka 2014 walijihusisha na biashara ya nyara za serikali. Katika kipindi hicho washtakiwa hao wanadaiwa kufanya biashara vipande 860 vya meno ya tembo vyenye thamani ya shilingi bilioni 13.9 bila kuwa na leseni iliyotolewa na mkurugenzi wa wanyamapori. Wanadaiwa kuwa kati ya Januari mosi mwaka 2000 na Mei 22 mwaka 2014 kwa makusudi raia wa China Glan aliongoza na kufadhili vitendo vya kijinai kwa kukusanya na kusafirisha vipande hivyo 860 vya meno ya tembo bila kuwa na kibali chochote kile kutoka kwa mkurugenzi wa wanyamapori. Kwa upande wa washtakiwa Salvius na Manase wanadaiwa kuongoza makosa ya uhujumu uchumi kwa kusaidia biashara ya nyara za serikali kwa kukusanya, kusafirisha na kuuza meno la Sinza Palestina wilaya Kinondoni. Mshtakiwa Manase alitoroka chini ya ulinzi halali wa askari wa jeshi la polisi D 7847 Koplo Beatus ambaye alikuwa akimshikilia kwa makosa ya kujihusisha na biashara za nyara za serikali.
Jamani, miaka 5 kidama 2014 mpaka sasa hivi baba. Asante, nishakusikia jamani, mama. Nimekubali jamani. Jamani, tumepoteza wazazi kwa ajili ya Yesu. Mamangu nimezika mwenzenu. Nimenyamaza jamani, lakini nashindwa kuvumilia mamangu, nimezika kwa ajili ya presha. Nimenyamaza mimi. Nisameheni jamani. Basi shashaisha jamani.
Piga kamera, piga kamera, piga kamera tena.
Don't disturb in my life, okay?
Wewe unapigaje kamera kila saa? Kapiga mama yangu vipi? Wamepiga watu wanaambao kweli. Akisema kamera yako
Acha bwana, hivyo vitu tuondoke, tuondoke basi.
Ani huyo. Subiri tukuse kaka kama una haja.
Achana na hivyo, achana na hivyo. Acha bwana.
Sasa kamera muhusika yuko kule ndani unapiga picha za nini?
Wewe unataka kutufanya nini kwani?
Majaji. Majaji, majaji ingia kwenye gari. Umesikia?
Ni kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, lakini endelea kukaa karibu na sisi kwa breaking news nyingine kama hizi, vile vile stories za mastaa, habari mbalimbali kutoka Ayo TV, kwa kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com. Jina langu naitwa Alice Tupa.